Ni kipindi ambacho kinatufundisha kutafuta watu wengine walioko nje yetu, maana hiki ni kipindi ambacho kinatufundisha kuingia kwa wenzetu. Maana katika madarasa tunaulizana kwamba jamani, leo fulani hatujamuona kanisani, ana shida gani? Kutembeleana majumbani kwetu ndilo sisitizo au ndiyo mambo muhimu yanayotakiwa ili hii kipindi cha shule Sabato tuweze kukitendea haki na kutoa taarifa. Yawezekana kwa mfano wakati wa Sabato hii ya leo tutakapotoka nje tutaulizana ni nani ambaye jamani ana muda mrefu hajafika kanisani, ni nani anafika kanisani kwa muda uliopita. Yawezekana anafika kanisani saa 4, saa 5. Kwa wakati wa kipindi hiki au ushirika wetu wa shule Sabato unatufundisha tutembeleane, tutiane moyo kwa mambo ya kiroho. Ni lazima tukubali kila mmoja wetu kumkarimu ndugu yake tena kwa moyo mweupe na kwa furaha. Matendo ya Mitume 2:46. Ni lazima tujenge mahusiano mazuri na Mungu wetu, ndipo nasi tutaweza kushirikiana sisi kwa sisi kwa namna tunavyopaswa. Matendo 2:47. Uinjilisti kwa watu wa nje. Hii inaeleza namna tunavyokuja pamoja na kushirikiana katika kupanga mbinu na kutekeleza shughuli za uinjilisti kwa watu wa nje. Namna tunavyoimba, tunavyoalika, tunavyofundisha na kulea waumini wapya kwa pamoja kutufanya tuwe wamoja. Hiki kipindi cha shule Sabato jamani, kinatufundisha ni namna gani tunashirikiana na wenzetu huko nje, ni namna gani tunajaliana na wenzetu huko nje, ni namna gani tunawakarimu waumini wapya. Kipindi hiki cha shule Sabato tunayo mambo kadha kama hayo tuliyokwisha kusoma kwa wakati wa kipindi hiki cha leo: kushirikiana na wenzetu huko nje, kushirikiana na wenzetu kanisani, kushiriki mambo ya kanisa kwa ujumla, namna tunavyowatembelea na kuwatia nguvu wana shule ya Sabato wenzetu wanaozorota kiimani au kurudi nyuma, hutuleta pamoja na kutufanya tuwe wamoja. Luka 22:31 hadi 32. Endapo sisi kama washiriki wa shule ya Sabato kupitia vikosi vyetu tutakubali na kuishi kwa kufuata mbinu hizi za ushirika, mwisho wa siku tutajikuta tumeboresha kwa kiasi kikubwa mahusiano yetu na Mungu na kwa sehemu kubwa mahusiano yetu sisi kwa sisi.